Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Islamu Hamza, kusilimu kwa Hamza au Uislamu wa Hamza alivyoingia katika Uislamu. Islamu Hamzata, kusilimu kwa Hamza au Uislamu wa Hamza alivyoingia kwenye Uislamu. Si ndio hapo? Wakana ba'dhu idhaihim hadha sababa liislami ammihi Hamzata bin Abdul Muttalib. Sawa. Wakana ba'dhu idhaihim hadha, na ilikuwa baadhi ya udhia wao huu walikuwa wakiendelea nao kama tulivyoona huko nyuma, sababa ni sababu liislami ammihi, wa kusilimu ami yake Hamza bin Abdul Muttalib ibn Abdul Muttalib. Faqad adrakatuhu alhamiyata, hakika ilimdiriki yeye mori. Indama ayaratuhu ba'dhu aljawari, pale ambapo alipotolewa maneno magumu kama ya kumfedhehesha na baadhi ya wanawake. Sawa. Indama ayaratuhu ba'dhu aljawari, yani walipomfedhehesha, yani kwamba alisimama baadhi ya mwanamke akaanza kumwambia maneno ya kumkera. Biidhai Abi Jahli libni akhihi, kwa kumuudhi mtoto wa ndugu yake. Abi Jahli alipokuwa akifanya maudhi ya kumuudhi mtoto wa ndugu yake ambaye ni Bwana Muhammad. Kwa wewe vipi bwana Hamza ulivyojasiri, Abi Jahli anamkera mtoto wa ndugu yako, Bwana Muhammad anamfanyia mambo chungu nzima na wewe upo. Sasa ushujaa wako ndio nini? Wakati ametoka kuwinda, ametoka porini. Basi yule mwana akatoa maneno makubwa makubwa pale. Ndio anasema faqad adrakatuhu alhamiyya indama ayaratuhu ba'dhu aljawari biidha'i Abi Jahli liibni akhihi. Sawa. Ilimdiriki ile mori hamasa yani. Indama, pale ambapo ayaratuhu ba'dhu aljawari, alipo hararazwa, alipotolewa maneno ambayo si mazuri baadhi ya wanawake, biidhai Abi Jahli ibn akhihi libni akhihi, kwa kumuudhi Abi Jahli mwana wa ndugu yake. Fatawajjaha ila dhalika shaqiyu, hapo hapo akaelekea kwenda kwa yule muovu ambaye ni Abu Jahl. Waghadabahu wasabbahu, waghadabahu musharaka hiyo, wakakasirikiana pale, wasabbahu na kumtukana. Waqala, na akasema Hamza, kaifa tasubbu Muhammada wa ana ala dinihi, vipi unamtukana Muhammad hali ya kuwa na mimi niko katika dini yake. Alisema vile kwa mori tu ile. Thumma anara Allah basiratahu, kisha Mwenyezi Mungu akang'arisha moyo wake. Basiratahu hapo maana moyo. Thumma anara Allahu basiratahu, kisha Mwenyezi Mungu akang'arisha moyo wake, binuri liyaqini, kwa nuru ya yaqini. Hatta sara min ahsani nasi islama, hatta sara min ahsani nasi islama, mpaka akawa ni mbora zaidi kwa watu kwa Uislamu wake. Alikuwa ni Muislamu bora zaidi kuliko watu wengine. Wa ashaddihim ghiratan ala almuslimin, na alikuwa ni wa mkali wao kwa wivu juu ya Waislamu. Yani alikuwa hataki kuona Waislamu wanaudhiwa.
Sawa bwana. Wa aqwahum shakima, wa aqwahum shakima, na alikuwa ni mwenye nguvu, ni wa nguvu wao, yani ni mwenye nguvu katika ile jamii kushinda wengine kwa nusura. Shakima ili kuwatetea Waislamu, ili kunusuru. Wa aqwahum, na ni wa nguvu wao, shakima kwa kunusuru au kwa nusra, yani kwa kutetea, si ndio hivyo eh? Ala adai din, juu ya wale maadui wa dini ya Kiislamu. Hatta summiya asadullah, paka akaitwa kwamba ni simba wa Mwenyezi Mungu. Sawa bwana eh? Wa kama udhiya rasulu alayhi salatu wassalam, kama alivyokerwa mtume rehma na amani zimwendee, udhiya ashabuhu litibaihim lahu, udhiya ashabuhu, pia waliudhiwa masahaba zake, litibaihim lahu, kwa kule kwa wao kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kumfuata kwao mtume sallallahu alaihi wasallam, litibaihim lahu, kwa kule kumfuata kwao mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan hasa hasa man laysa lahu ashiratun tahmihi, yule ambaye hana ukoo, familia, jamaa wa kumhami. Sawa bwana. Wataruddu kaidi aduwihi anhu, na kurudisha vitimbi vya maadui zake kunako yeye. Wa kullu hadha al-adha kana hulwan fi a'yunihim ma dama fi ridha Allah. Wa kullu hadha, na yote haya, al-adha, maudhi, kana hulwa, ilikuwa kwao ni sawa. Hulwa yapo atufasiri kwa maana ilikuwa hulwa kwa utamu, hulwa kwao ilikuwa ni sawa, fi a'yunihim, katika macho yao, maadama fihi ridha Allah, midhali ndani yake kuna kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wapo katika kutafuta radhi, wako ndani ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwao waliona ni sawa watu wenyewe wakerwe, lakini midhali sisi tunafanya kazi ya Mola, tunatafuta Mola sisi aturidhie, haina haidhuru, nyie tukereni tu mnavyotaka. Sasa leo mtu anataka afanye kazi ya dini asikerwe eti. Wewe unafanya jambo kubwa la kutafuta radhi za Mola, pepo, alafu usipatwe na misukosuko. Ukiguswa kidogo tu, kifinywa kidogo, unalia kama mtoto mchanga. Nini sasa? Tulia. Naona bwana. Kwa wao waliona hulwan ni sawa fi ayunihim, katika macho yao, maadama fihi ridha Allah, midhali ndani ya hayo wanayapata ni katika kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi kidogo tu tunaanza kubabaika. Falam yuftanu an dinihim, hawakufitinika katika dini yao, kuhusiana na dini yao kwamba basi ngoja tutoke katika dini hii, mateso tunapata. Bal thabbatahumullahu, bali Mwenyezi Mungu aliwathibitisha, hatta atamma amrahu ala aidihim, mpaka Mwenyezi Mungu akatimiza jambo lake kupitia mikono yao. Yadullahi fawqa aidihim. Wasaru muluka al-ardhi, wakawa ni wamiliki wafalme wa ardhi wa nchi mbalimbali. Baada an kanu mustadhafina fiha, baada ya kuwa hapo zamani walikuwa ni wanyonge, wananyonyeshwa, wanadhalilishwa, wanaonekana ni watu hawana maana, hawana nguvu. Kama qala jalla dhikru, kama alivyosema Allah umetukuka utaji wake, fi surati al-Qasas, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Waqad haqqaqa ma arada, na Allah subhanahu wa ta'ala akahakikisha yale anayoyataka yamepatikana. Kwa ufupi ni kwamba ushindi hauji hivi hivi, lazima utapitia madhila, Majanga, utatukanwa, utakerwa, watakudharau watu, watakudhalilisha, watu watakutukana. Lakini kama tunavyosema kila siku, midhali wewe unafanya kwa sababu kutafuta radhi za nani? Za Allah. Wewe vumilia tu, hayo lazima yakukute. Ndio nini sasa hivi? Ajifanya kasoma nini wewe? Hana lolote analolijua wewe. Sawa. Lakini ikiwa wewe kazi yako ni nini? Kutafuta radhi ya nani? Ya, fanya hicho hicho kidogo ulicho nacho. Japo hakiko sawa, kina makosa makosa, lakini Mungu anaangalia nini? Nia yako, kwamba nia yako wewe ni kutengeneza. Sasa huku unafanya juhudi ya kujiweka vizuri. Sawa bwana. Huku unaendelea kusoma. Unaona bwana? Ya nini bwana anafanya maendeleo yako wapi bwana wewe? Sawa, huyu anatafuta ria tu, anataka sifa. Sawa. Kwa sababu kwani hao wakisema wewe ndio wa kwanza kusema hao? Na kwani wewe ndio wa kwanza kuambiwa? Wao sio wa kwanza kusema na wala wewe sio wa kwanza kuambiwa. Tumesoma huko. Sasa almustahziin. Sasa bwana, zimepangwa zile almustahziin. Watu wamedharauliwa, wamefanywa kejeli, wamefanywa vituko mbalimbali. Unaona bwana. Na Qur'ani imeeleza hayo. Kitoa sadaka sana, wasema tizama anatoa ili watu waone. Ukikosa kutoa ukatoa juhudi, sasa unatoa nini sasa? Huna chochote, unakuja unafanya nini? Yaani hawanaga jema. Ukikosa kufanya utalaumiwa, na ukifanya watakulaumu kwa njia zingine. Kuna watu wanafanya kazi hapa na ndio wanaopigwa vita. Tizama katika mikoa mbalimbali kuna mashehe wanafanya kazi kweli kweli katika baadhi ya ndugu zetu. Fanya kazi kweli kweli, lakini ndio wanaopigwa vita, wanachukiwa na hivi. Kwa ufupi ni kwamba ni kuvumilia. Midhali wako katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mola ataangalia nafsi zako, ataichuja nafsi yako. Wewe unafanya mambo kwa kutafuta sifa, watu wakusifu, au unafanya kwa sababu ya kutafuta akhera yako? Sasa ikiwa unafanya kwa sifa ili watu wakusifu na nini, ria na hivi, sasa hayo mambo mengine. Lakini kama unafanya kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wewe endelea kufanya. Wanaweza kuwa wasione kazi unaifanya wewe, watu hapo wanaokuzunguka, lakini Allah, malaika na mtume wake na waumini wakaona kazi unaifanya wewe kwamba ni kwa kutafuta radhi zake, na ukafanikiwa ukafaulu. Kwa hiyo asikubabaisheni labda mkakutana na changamoto sijui nini wala una kitu wewe na nini. Wewe fanya kile unachokijua. Sawa bwana. Hicho hicho kidogo, lakini tafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho hicho. Mola anasema wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Sawa bwana. Hicho hicho ulichonacho, chochote alichokupa Mwenyezi Mungu, kama ni elimu kwa udogo wowote ulionao, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kama ni mali kwa uchache wowote ulionao, kama ni wingi ulionao, kama ni elimu nyingi ndogo, lakini almuhimu tafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme kama mashehe wengine, maana kuna mashehe wenyewe walishastaafu kufundisha, wasema sisi tulishastaafu kusomesha. Kuna mashehe wana mbwembwe hizo. Sema sisi bwana tulishastaafu kusomesha zamani, yule unaona ni mwanafunzi wangu, yule kule mwanafunzi wangu na fulani mwanafunzi. Tulishasomeshaga zamani. Yaani anafikiri kazi ya ualimu ni kazi ya kustaafu, kazi ya dini. Yaani amefanisha na shule za kizungu huko. Kwamba una muda maalum una staff. Kazi ya kusomesha dini mpaka unakufa, kazi yako ni kusoma na kusomesha. Ni mambo mawili, kusoma na kusomesha. Na anasema haona haoni aibu, anasema mimi nishastaafu, wanafanya kazi kwa wanafunzi wetu. Ibada, kutafuta radhi ya Mungu, hujui kusomesha ni jihadi kubwa katika kutafuta radhi ya Mungu, alafu unasema umestaafu, huoni hata aibu. Kuna wengine wanastaafu kwa vyeo, akishapewa ushehe, kaitwa shekhe fulani, shekhe fulani, na kusomesha hataki na kusoma hataki vile vile. Kwa hili pia ni tatizo. Anashughulika na vikao vingi sana mtu huyo. Muda wa kusoma mjanja mjanja tu, muda wa kusomesha mjanja mjanja tu. Lakini kumbe hii ni ibada na Mola atupe nguvu. Paka unakufa wewe kazi yako ni kusoma na kusomesha hivyo hivyo. Kwa msiingie uvivu. Wa minal ladhina udhu fillah, na miongoni mwa wale ambao walioudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa ufupi tumesema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Lazima utaudhiwa, midhali unafanya kazi ya Mungu lazima ukubali maudhi, na maudhi yatakuja kwa namna mbalimbali, mpaka machawi watatumia watu uchawi, watatumia watu njia mbalimbali za kukukera. Alimuhimu wewe usikai mbali na dua, muombe sana Mwenyezi Mungu dua. Sasa bwana, mtu anaweza kukufanyia hasad tu kwa ufasaha wako mdogo ulionao, lakini wakakuhusudu pia. Kwa msimbali na dua pia. Katika ambao walioudhiwa kwa ajili ya Allah, Bilal ibn Rabah. Ni Bilal ibn Rabah kana mamluka li Umayyah bin Khalaf al-Jumahi, alikuwa huyu anamilikiwa ni mtumwa wa Umayya bin Khalaf al-Jumahi al-Qurashi. Fakana yajalu fi unuqihi habla, alikuwa akiweka katika shingo lake kamba, yani anamfunga kamba hivi. Bilal anafungwa kamba na huyu Umayya, funga kamba, kamba ngumu kweli kweli. Alafu yadfauhu ila subiani, alafu anampeleka kwa watoto wadogo mitaani, machizichizi kule, yalabuna biafu, anaanza kucheza naye, wanamvuta kama mbuzi watoto mitaani kama watoto waitwa watoto sijui wa mbwa sijui watoto wa nini, unaona bwana, wanaenda ana haya basi, wanamzungusha mji mzima, wanamkokota kokota. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, na yeye anasema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Lam yushghiluhu ma huwa fihi an tauhidillah, halimshughulishi lile ambalo yuko nalo ndani yake akaacha tauhidi ya Allah subhanahu. Yani yale mateso anayopata hayamshughulishi akamtoa katika lengo lake alionalo, ambao ni lipi? Tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya wanavyofanya, lakini yupo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa kana Umayya yakhruju bihi, alikuwa akitoka naye fi waqti dhahira fi ramdaa, alikuwa akitoka wakati wa mchana, wakati wa jua kali. Ramdaa ni wakati ule mchanga wa umechemka kweli kweli. Wa hiya ramlu shadidu alharara, ametafsiri hapa, nao ni ule mchanga changarawe zine moto mkali. La wudhiat alayhi qit'atu lahmin lanadijat, kama itawekewa pale juu ya ule mchanga kipande cha nyama kinaiva, kama ilivyo joto za nchi za Kiarabu, huwa kuna joto, ukiweka yai hapo linaiva dakika 5 tu yai linaiva. Tumekutana na hizo nchi katika kutembea tembea masala kama haya, jua kali sana. Leo hija mwaka huu, tazama watu walivyokufa kufa kwa sababu ya jua. Jua kali, watu wanakufa, mtu anazungumza unakufa. Unaweka yai hapo au nyama kwenye mchanga unakuta imeiva. Tazama ni jua la kiasi gani. Sasa hivi sasa kidogo kuna maendeleo, kuna hali kidogo tofauti, kuna MKF, miriwahi hizi nini zipo, zinawafanyeni, zinawasaidieni. Lakini zamani kulikuwa hakuna hayo. Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Wewe tizama hilo joto, ukiweka kipande cha nyama kinafanyaje? La nadijat, kinawiva. Thumma yu'maru bisakhara al'azima, thumma yu'maru bisakharati al'azimati, kisha anaamrisha liletwe jiwe kubwa, fatudhau ala sadrihi, liwekwe juu ya kifua chake. Wakati wa jua kalazwa kwenye mchanga hapo, bado inachukuliwa jiwe kubwa inawekwa juu ya kifua chake. Haya, mkufuru Muhammad. Lakini jamaa yupo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wewe ukienda msikitini tu siku moja ukakosa kosa na makonde huko na nini, sema ule msikiti hapana, ufai kabisa, sirudi tena kusali. Lakini wenzetu wako la ilaha illa Allah, la ilaha kwa ajili ya Allah. Unafahamu mchezo wewe? Kwa hiyo Uislamu huwezi kufanya kazi ya dini harakati ukakosa kukutana na upinzani, watu wakutaka kudhoofisha, utakutana tu na changamoto mbalimbali. Sasa wewe ikiwa unafanya kwa sababu ya watu utafeli mapema, lakini kama unafanya kwa sababu ya Allah, Mola atakupa thabati na utaendelea na kazi yako. Thumma yaqulu lahu, kisha anasema kumwambia, la tazalu hakadha hatta tamut. Hatta tamuta, utaendelea kuwa katika hali hii mpaka ufe. Au takfura bi Muhammadin wa ta'budu Lata wal Uzza, au mkufuru Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, au muabudu Lata na Uzza, ndio tutakuacha hapo. Tofauti na hapo bwana, tuache. Do. Lakini jamaa anasema fayaqulu ahadun ahad, anasema maneno hayo haya. Sasa wewe una uwezo wa kuvumilia hivyo? Marra bihi Abu Bakrin yawman, alimpitia Abu Bakar siku moja, faqala, akasema ya Umayya, ama tattaqi llaha fi hadha almiskin, je, hivi humwogope Allah kwa huyu maskini wa watu, mtumwa huyu? Hatta mata tuadhibuhu, mpaka lini utamuendelea kumwadhibu? Qala, akasema anta afatahu fa anqidhuhu mimma tara, wewe ndio umemharibu huyu, muokoe kwa hayo unayoyaona. Basi fashtarahu minhu, akamnunua kutoka kwa Umayya ibn Khalaf. Alivyomnunua Sayyidina Abubakar, wa ataqahu, akamwacha huru, akamwambia basi wewe uko huru kuanzia leo Bilal. Fa anzala Allahu fihi, ikateremka aya kwa ajili ya Sayyidina Abubakar wa fi Umayya, na kumhusu Umayya fi surati al-Layl, fa andhartukum naran tataladha. Kuna taa moja imeondoshwa hapo, sivyo? Fa andhartukum naran taladha, sawa eh? La yaslaha illa al-ashqa. Nani huyo? Umayya ibn Khalaf, sawa. Alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Nani huyo? As-Siddiq alladhi yu'ti malahu yatazaka, paka mwisho wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Tumesoma hiyo, hizo aya tumezieleza eleza sana katika mabahithu fi ulumi al-Quran, sivyo? Sawa. Lam lil ahd, nakumbuka eh? Haya, wapi tupo sijui. Bima yutihi Allahu, katika yale atayompa Mwenyezi Mungu, fil ukhra, katika maisha ya akhira, jazaa amalihi, malipo kwa matendo yake. Waqad nabbaha Allahu jalla dhikruhu, na amezindua Mwenyezi Mungu aliotukuka utajo wake, ala anna badhala sidiqa malahu, juu ya kwamba hakika ya Abubakari alipotoa mali yake, fi shirai Bilali, katika kumnunua Bilali, wa ataqahu, na kumwacha huru, lam yakun illa ibtighaa wajhi rabbi, haikuwa isipokuwa ni kwa kutafuta wajhi wa Mola wake, radhi ya Mola wake. Wakafa bihadha sharafan wa fadla lisiddiq, yatosha jambo hili kuwa ni cheo na ubora na sharafu kwa Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu wa ardahu, na Mola amridhishe. Lakini anasema waqad a'taqa ghaira Bilali jama'ata min al-arqaa, kwa kweli aliacha huru zaidi ya Bilali, nje ya Bilali kikundi kikubwa cha watumwa, aslamu, waliosilimu, faadhabahum mawalihim, wakaadhibiwa na wale wasimamizi wao, mabwana wao. Wa minhum Hamamatu ummi Bilal, miongoni mwao ni Hamama mama wa Bilal, wa Amir ibn Fuhaira, na huyo Amir ibn Fuhaira kana yuadhabu hatta la yadri ma yaqul, alikuwa anaadhibiwa mpaka inafikia wakati hajui hata anachokisema, yani anapigwa mpaka fahamu zinafanyaje, zinatoka, mtu anakuwa hajui anachokisema. Sawa sawa bwana. Lakini hao wote waliadhibiwa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, wewe vipi bwana katika hii dini una mpango gani bwana? Kuna jambo gani limeshakukuta kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah? Kwa ufupi ni kwamba wenzetu waliupatia tabu Uislamu. Wewe hamna. Umeukuta shwari na bado kutekeleza amri tu ambazo Mola amekuamrisha, wala hutaki wala huna mpango. Alafu unasema Uislamu mgumu sana wewe. Uislamu mgumu bwana, usifanye mchezo. Mtume anasema dini nyepesi, wewe unasema Uislamu mgumu. Haya, ungekuwepo zama hizo, si ungekuwa kafiri tu au mnafiki mkubwa sana. Ikiwa hali hii upambani na haya yote tunaona waja wema yaliyowakuta, lakini hawakutetereka imani zao. Haya, mimi na wewe Allah tuhifadhi, tusalimishe.
Ni hatari kabisa. Wa Abu Fukaiha, na Abu Fukaiha kana abdan li Safwani ibn Umayya, alikuwa ni mtumwa wa Safwan ibn Umayya bin Khalaf. Wa minhum mra'atun, na miongoni mwao mwanamke tusamma Zinnira, anoitwa Zinnira, udhibat fillah, na yeye aliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta amiyat, mpaka akawa kipofu, pigwa adhabu mpaka macho akapofoka. Haya, wewe katika hii dini, mimi na wewe tuna mpango gani? Wewe umeshapata mateso gani katika Uislamu huu? Wenzetu walikuwa vipofu, wanawake hao waliadhibiwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mpaka wakawa vipofu na hawakutoka katika imani. Wewe unaritadi kwa sababu ya mwanamke, pata mwanamke kafiri huko, mushrikina, mushrik, ana pesa na nini, unakwenda. Dada wa Kiislamu na yeye kapata mnasara huko, kafir, mushrik, haya, kwa sababu ni tajiri na nini, kashanunuliwa gari na nini, basi anaritadi, anaacha Uislamu. Hali kwa kweli ni mbaya na hali ni ngumu sana. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Haya bwana, ndio waja wema. Anasema falam yazidha dhalika illa imanan, halikumzidishia hilo la kuadhibiwa isipokuwa nini? Imani kuongezeka. Na Muislamu wa kweli anapopatwa mitihani ndio imani inafanyaje? Inazidi. Na mtu asiokuwa na imani akipatwa mitihani tu, yule Muislamu mjanja, Waislamu wajanja, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, si ndio hivyo? Yani ameshika kamba kwa mbali nchani huko, akifuatwa watu msiku hata anaachaka basi sitaki basi sitaki. Yani kuna watu wanataka wafanye kazi hii ya dini wasiguswe, wasitukanwe kwenye mitandao. Sawa sawa bana. Yani wenyewe wanataka watu wa kuwasifu tu, wa kuwapongeza. Na siku hizi unatukaniwa hapo kwenye mitandao, ndio siku hizi uwanja wa matusi upo huko. Sasa lazima utukanwe, udhalilishwe, tajwe tajwe vibaya sana na nini, uonekane hauna maana, kwa sababu si ndio ujumbe unafika kwa watu wengi. Unajua huku ndio sehemu ya kukudhalilishia wewe, tutakudhalilisha kwa huku. Unaona bwana. Sasa kwa ufupi ni kwamba hilo halikuwazidishia wenzetu isipokuwa imani tulizidi, na wakaendelea na msimamo wao ule ule wa kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si Mola atupe thabati tufanye kazi yake, ikiwa lengo ni kutafuta radhi zake Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Na Allah tusalim salama kwa kweli. Wakana Abu Jahli yaqul, na alikuwa Abu Jahli anasema, ala jamani, msikilizeni, ala taajabuna lihaulai wa atbaihim, hivi nyie hamuoni ajabu hawa watu na wafasi wao? Lau kana ma ata bihi Muhammadun khaira ma sabaquna ilayhi, lau kana ma ata bihi Muhammadun khaira, lau ingelikuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ni bora ni kheri, ma sabaquna ilayhi, wasingetutangulia sisi. Sisi ndio mabwana wakubwa wa hapa Maka. Wasingetutangulia hawa watumwa watizama hawa mpaka wanawake. La ilaha illallah. Afatusbiquna ni Zinnira ila rushd, yani atutangulie sisi huyu mwanamke Zinnira katika uongofu? Haiwezekani. Lau ingekuwa ni kheri wasingetutangulia sisi. Mola akashusha hiyo aya, fa anzala Allahu fi surati al-Ahqaf wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khaira ma sabaquna ilayhi. Sawa bwana. A'taqa Abu Bakar ba'da shiraihi, alimwacha huru Abu Bakar baada ya kumnunua. Ummu Unais kanat amata libani Zuhra, kwani mtumwa huyo mjakazi katika koo au fuko la Bani Zuhra. Wakana yuadhibuha, alikuwa akiadhibiwa na bwana mmoja aitwa Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth. Wanawake hao wanaadhibiwa kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo kwa bwana, kwa kweli tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati. Wa mimman udhiba fillah, na miongoni mwa baadhi walioadhibiwa kwa ajili ya Allah wakapata mateso, Ammar ibn Yasir wa akhuhu wa abuhu wa ummu, kanu yuadhabuna binnar, walikuwa wanaadhibiwa na moto. Yani unajua walikuwa wanafanya nini? Wanawasha moto, si anabaki yale makaa yale, ndio analazwa pale sababu ya Allah. Lakini hawakuritaji. Wewe mshakukutana. Wakati mwingine vinachemshwa vyuma vya moto, vyuma vinapata moto, afu vinapitishwa juu ya migongo yao, alafu mtu hakuritaji. Wewe na mimi, hizi imani zetu za kubandika na gundi, ikiroana tu na maji na banduku. Kwa muhimu sana kusoma tarehe. Sasa utaijuaje Qur'an? Utamjuaje mtume na utajuaje masahaba? Anatokea mtu anatokana na masahaba leo nakubali tu. Ndio. Kwa umepewa hela tayari. Lakini bwana umesoma, umeona mambo yaliyowakuta masahaba, watu kama hawa kweli utakubali kuwatukana? Si utapata laana ya Mungu wewe? Utaleta balaa. Hela isikuponze ukaje ukamtukana sahaba hata mmoja. Wale ni binadamu, wana madhaifu yao, lakini huruhusiwi kusema vibaya kwa wao kwa kazi walioifanya. Yale yaliyopita muachie Mungu, yeye ndo aliwaumba. Sasa hutaki kuwatamka vibaya masahaba, wala usije ukapewa pesa wewe kuja kuwatukana masahaba na wakeze bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo watu wanaingizwa kwenye mtihani kama hiyo. Famarra bihim Rasulullah, Mtume anawapitia, faqala sabran ala Yasir famau'idukumul janna, endeleeni kusubiri familia ya Yasir, na ahadi yenu ni peponi. Hey, Mtume anawaambia ahadi yenu peponi, vumilia tu. Allahumma ighfir li ali Yasir, Mola wasamee familia ya Yasir. Waqad fa'alta, na hakika umefanya hivyo. Amma abuhu Ammar wa ummuhu, ama baba yake Ammar na mama yake, famata, wa wawili walikufa tahta al-adhab, chini ya adhabu. Yani wakati wanaadhibiwa walikufa pale pale, pigwa adhabu mpaka wakafia hapo kwenye adhabu. Kwa mchezo mtu anaadhibiwa mpaka anakufa. Tizama adhabu kama zilizokuwa zinapitika hapa kwenye jua kali, na bado unaletewa moto, wakati mwingine vyuma vya moto, ili umkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uikufuru dini ya Kiislamu. Sasa leo unakufuru dini ya Kiislamu kwa bajaji, tunahongwa bajaji sasa bana tayari na Uislamu bye bye bye, la ilaha illa Allah. Sasa wewe upigwe ngumi za kutosha kweli, utabaki wewe? Mtu akipata tu matatizo kidogo tu, kama Uislamu wenyewe ndio hivi wenyewe. Tizama kutoa tu sadaka hii, watu wanakimbia misikiti shekhe. Wewe Uislamu wenyewe kukaa kuchangishana kila wakati, yani hilo tu linamuumiza, eti anaona vibaya. Yani ile kutoa tu kwa sababu ya Allah, tena kwa manufaa yake mwenyewe yeye na nafsi yake na uende na familia yake na wazazi wake, lakini anaona ni jambo la hatari. Rahimahumullah, Mola wa rehemu, wamekufa katika kuadhibiwa kwa ajili ya Allah. Kuna wengine wanakufa kwenye mambo ya ushenzi, kwenye vyama vya siasa na nini, wanavunjika miguu, na wengine wanakufa humo. Wenzetu wamekufa katika kuadhibiwa kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. Wa amma huwa, ama yeye Ammar, fathaqula alayhi aladhab, ilikuwa kwake yeye adhabu ni nzito. Faqala bilisanihi kalimata alkufr, akasema kupitia ulimi wake neno la ukafiri, akatamka. Fa inna Aba Jahl, kwani Aba Jahl, hakika Aba Jahl kana yajalu lahu durua min alhadid, alikuwa akimvisha, akimjalia kumvisha, kwa maana akimwekea yeye nguo ya chuma.
Fi yaumi saifi, wakati wa jua kali. Wayulbisuhu iyaha, anamvisha nguo hiyo. Sawa bwana. Jua kali, alafu unavishwa nguo ya chuma, alafu unawekwa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unasemaje? Ni hatari. Sawa sawa, chuma kichemke, ukali wa jua, akajikuta ametamka neno la kufru. Faqala almuslimuna, wakaanza kusema Waislamu, kafara Ammar, Ammar amekufuru. Lakini bwana Mtume tizama, faqala alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akasema, Ammar mulia imana min faraqihi ila qadamihi, min faraqihi ila qidamihi. Mafraq ni hapa katikati ya kichwa, kuanzia katikati ya kichwa chake ila qadamihi, mpaka kwenye nyayo zake. Hapa ndio panaitwa mafraq, katikati ya utosi hapa. Mtume anambia hapana, hajakufuru huyo, huyo amejaa imani. Wa anzala Allahu fi sha'nihi istithna fi hukmi almurtad, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa jambo lake Ammar kwa kumvua kutokana na ile hukumu ya murtad. Faqala jalla dhikruhu fi surati an-Nahl, man kafara billahi min ba'di imanihi, yule ambaye atamkufuru Mwenyezi Mungu baada ya imani yake, alayhi laana, atakuwa na laana. Hapo kuna hafu ya maneno, ataingia motoni na nini. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atakufuru sawa kwa kulazimishwa, wa qalbuhu mutma'innu bil iman, lakini moyo wake umetulizana kwa nini? Katika imani, huyo hajakufuru. Kwa kuna wakati mwingine inaweza kufikia ukafanya kitendo cha ukafiri, si kwa maana kutoka moyoni, umetoa wapi? Mdomoni, kwa ajili ya kufanya nafuu ya ile adhabu ambayo unayoipata. Na watu wanachoni wa sheria kama mtafukuta mbele wameelezea masala haya. Wa mimman udhiya fillah, katika baadhi walioudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Khabbab ibn Arat subia fil jahiliya, yeye aliwahi kutekwa huyu, alitekwa katika jahilia. Fashtartuhu umma Anmari, akamnunua Ummu Anmari. Wakana haddada, sawa na alikuwa huyu Khabbab ibn al-Arat ni muhunzi, si mnamjua muhunzi, fundi vyuma, sawa bwana. Kutengeneza mapanga, mashoka, mikuki, masururu na nini, alikuwa mtaalamu. Na alipelekwa, mtakuta katika tarehe ya kitabu tutachoanza kusoma Suwaru min Hayati Sahaba, utakuta imeelezwa kwa urefu, na hapa wanafanya kwa mukhtasari, lakini ni vitu vitawasaidieni mbele. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuallifuhu qabla nubuwa, alikuwa amemzoeza, ni wamezoeana na kuwa naye karibu kabla ya utume. Sawa bana. Falamma sharafahu Allahu biha, pindi Mwenyezi Mungu alipomsharifisha kwa kumpa utume huo, aslama Khabbabu. Khabbabu alifanyeje? Alishilimu. Fakanat maulatuhu tuadhibuhu binnar, na alikuwa yule bosi wake yule mama akimwadhibu nani? Khabbab bin Arati kwa moto. Allahu akbar. Fataati bilhadidi, anakuja yule mama na chuma, almahma, chuma kilichokuwa cha moto. Fatajaluha ala dhahrihi, alafu kile chuma cha moto anakiweka katika mgongo wa Khabbab ibn Arat, liyakfura, ili akufuru, lakini fala yaziduhu dhalika illa imana. Haya, tunachukua nondo sasa, Shekhe Musa, tunaweka kwenye moto papa nyekundu, sawa sawa bwana, tunakuja tunaweka kitu kidogo hivi kidogo tu hapa kwa sawa mgongo pale katika cha tunaibandika hapo, sema haya kufuru. Kabla haijafika usisema jamani, mimi sio Muislamu. Haijafika, sio kwamba imeshafika. Hizi imani zetu hizi, Mola atupe thabati inshallah. Nayo ni mifano hii. Inasui wapi? Isui ni udhaifu wa imani.
Inategemea. Unafikiri wanachuoni wanasema dharuratu tuqaddaru biqadariha. Dharura inakadiriwa, inapimwa kwa viwango vyake. Sio kwamba tu kila kitu na kufuru, na kufuru kweli. Sio kusema kuna aya inasema hivi, kunaangaliwa na mazingira yenyewe. Kwa chuma. Chuma. Na haya yote ili uone kwamba hawa jamaa walikuwa na imani sio za kawaida. Haya, wewe unajisifia utajiri, pesa ulizonazo. Haya, imani, swala zenyewe uswali zinakupita. Unaswali hivi unasubia Ijumaa. Ukiwa nyumbani kwako swala zinakupita, uswali. Ukiwa safarini kwa jamaa zako, labda umeenda kwa mambo yako, uswali kabisa mpaka utaporudi nyumbani kwako. Maisha yenyewe ndio hayo. Yaani tuna Uislamu wa unafiki unafiki tu, kwa sababu kipimo cha Muislamu wa kweli ni kumuona anakamilisha khamsu salawat. Sala ngapi? Sasa unakuta swala zenyewe za ujanja ujanja. Mola atuhifadhi. Sawa bwana. Wajaa Khabbabu marrata ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akaja Khabbabu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, hali ya kuwa yeye bwana Mtume mutawassidu burdatan. Mutawassidu burdatan, amefanya kile kichali chake, lile lishuka lake lile kulifanya kuwa mto, ameliegemeza kulifanya kuwa ni mto kichwani kwake. Fi dhilli al-Kaaba, katika kivuli cha Kaaba. Bwana Mtume amelala pale, amekunja lishuka lake lile, amefanya kuwa mto sallallahu alaihi wasallam. Tizama maisha ya Mtume, sahali mepesi, wewe tu ndio mwinyi. Sawa bwana. Wewe ndio nani? Ndio mwinyi. Lakini maisha ya bwana Mtume kawaida tu, wala hana neno na mtu sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawli. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa ufupi, kwa kweli tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, au vipi? Wapi? Mutawassidu burdatan fi dhillil Kaaba, naye ikiwa amefanya mto ile burda lake katika kimvuli cha Kaaba, kunja juo lake lile akaweka kama ndio mto. Faqala Khabbab aliyofika akasema, ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana, je, hutuombei sisi kwa Mwenyezi Mungu? Faqada alayhi salatu wassalam muhmarran wajhu, Mtume akakaa akiwa uso wake umekuwa mwekundu. Faqala, akasema, sikiliza maneno ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu kana man qablakum, hakika ilikuwa kwa watu waliokuwa kabla yenu, la yumshatu ahadihim biamshati alhadidi, kutanwa mmoja wao kwa kitana cha chuma. Yani anachukuliwa kafiri nani, Muislam, sawa, anawekwa hapa, sawa, kinachukuliwa kitana cha nini, anaanza kutanwa kwa kitana cha chuma, yani anaingiziwa kama ni hapa, inachura paka ile mishipa yote na zile nyama zinafanyaje, sawa. Tizama, ndio asema innahu kana man qablakum, hakika ilikuwa katika watu waliokuwa kabla yenu. La yumshatu ahadihim, wallahi alikuwa akichanwa mmoja wao, biamshati alhadidi, kwa vitana vya chuma, maduna azmihi min lahmi wa asbi wa asabi wa asabi min lahmi wa asab, yani kitana kikiingia chini ndani ya mifupa yake na nyama zake na mishipa yake. Allahu akbar, umeelewa hiyo? Yani kitana kile cha chuma kinaingia ndani, kama ni mgongoni kinazama pap, alafu mtu anakishusha chini namna hiyo. Sasa bwana, watu wao sasa sema sasa hivi tu mnaanza kuomba dua Mungu atupe nusra, mataa nasrullah. Sawa. Ahsibtum, ya inasema ahsibtum an tadkhulul janna walam ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum Massatuhumul ba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul, sivyo? Walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Wa yudha'u al-minsharu ala farqi ra'si ahadihim fayushaq, inaletwa msumeno unawekwa katikati, tuseme mafraqi ni katikati ya nini? Ya kichwa, sawa. Ala farqi ra'si, anawekwa katikati, msumeno unawekwa katikati ya nini? Ya kichwa cha mmoja wao. Fayushaq, alafu kichwa kinaanza kufanyaje? Katwa. Wakati huo, wakati huyu mtu anakatwa na msumeno, sio? Alafu anambia vipi bwana, kufuru Mungu bwana. Bwana fuata dini ya babu, msumeno unapita tu. Mpaka unafika vipi hapa? Unasemaje? Haujaanza utakuwa umeshapiga kelele, basi inaisha jamani, si ndio hivyo? Kwa hizi imani zetu Allah atupe thabati. Allah atupe thabati. Kwa ufupi ni kwamba hii dini hii huwezi kila wakati ukaona mawimbi yametulia, bahari iko shwari. Hapana. Kupitia hiyo hiyo dini yako Mola atakujaribu. Mola atafanyeje? Atakujaribu kwa namna moja au nyingine. Sasa ndio wewe umeshajua haya, ni kumomba Mola atupe thabati na tuweze kuishinda ile mitihani. Na hasa utapokuwa mtu wa dini, unafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola atuhifadhi. Hauwezi kukosa mitihani. Mimi bwana wananishambulia wakati hawaoni mimi nafanya kazi ya Mungu. Nani akwambia mtu akifanya kazi ya Mungu ashambuliwi? Huyo ndo anatakwa hasa, huyo ndo anakusudiwa. Ukiwa unafanya kazi ya Allah, wewe ndo unatafutwa haswa, ukerwe ili tuone ni kweli una thabati. Sawa. Umeona jamaa? Wanatanwa kwa vitano vya nini? Vya chuma. Inakuja misumeno katikati ya vichwa vyao, lakini bado wapo katika imani yao. Tena imani ndio inazidi. Imani ndio inafanyeje? Inazidi. Haya, wewe ya kwako inazidi, inapungua. Ya kwako inaisha kabisa. Allahu Akbar. Allah tuhifadhi. Sasa si ndio mambo ya kukaa watu tuelezane kuliko marumbano yasiokuwa na mpango. Imani za watu hivi sasa zimetetereka. Tuzirudishe imani za watu kwa kusoma tarehe. Tuone watu walivyokuwa na sisi. Hivi wao ungebakia na marumbano kama tulionayo sisi katika dunia sasa, Uislamu ungefika wapi huko? Ni mikambi tu, tunapasuana tu huko. Allahu Akbar. Allah tuhifadhi. Allah tusalim salam. Kila mmoja anajua sana kushinda mwingine. Bwana, wewe mwenye kujua sana si ufanye kwa nafasi yako ya kujua sana, na huyu asojua sana huyu msaidie, sio ukamdhalilishe huko kwenye mitandao, labda kumtukana na kumfanya hafai kabisa, unamvunja moyo tena. Badala wewe ndio umfate umsaidie, unaweza kumtukana. Ndio imeshakuwa maisha ni haya haya. Kwa sababu ya nini? Hatujatengeneza nafsi zetu. Watu walivaa ilmu kabla ya kutengeneza nini? Nafsi. Na hii ndio shida inayotusumbua katika dunia sasa hivi. Watu wamesoma sana lakini nafsi chafu. Allahu Akbar. Allah tusafishe nafsi zetu sisi na wao, na sote hatimaye tuingie katika radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate pepo yake. Sawa bwana. Lakini kwa kweli hali ni ngumu. Ukisoma tarehe ya hawa watu, ma yasrifuhu dhalika an dinihi, hayo hayakumtoa katika dini yake. Yote hayo anayoyapitia, lakini hayakumuondosha katika dini yake. Wala yadhhiranna Allahu ta'ala hadha al-amr, na hakika Mwenyezi Mungu atalidhihirisha jambo hili, yani dini hii, ataipa ushindi Mwenyezi Mungu dini hii. Hatta tasira rakibu min Sanaa ila hadara maut, hatta yasira rakibu, paka atakuwa anatembea mtu na msafara wake, min Sanaa ila hadara maut, kutoka Sanaa mpaka hadara maut, la yakhafu illa Allah, hana anayomwogopa isipokuwa ni Allah, amani tupu. Wadhiiba ala ghanamihi, labda na kuchelea mbwa mwitu juu ya mifugo yake alionayo.
Qala dhalika alayhi salatu wassalam, ameyasema hayo Bwana Mtume Muhammad, wa huwa fi hadhihi alhali shadida, na akiwa katika hali hii ngumu, allati, hali ambayo la yatasawwaru fiha aqalu luqala, hawezi kufikiria ndani yake akili ya mwenye akili, mbora wa mtu mwenye akili, yani watu wenye akili, aqalu luqala, wenye akili zaidi, wa ambalu nubala nabala, sawa na wale wenye mtazamo wa akili sana pia vile vile. Tuko pamoja. Quwwatu muntadhara, kunako nguvu inayosubiriwa ambayo ya ushindi wa Uislamu, au saada mustakbala, au furaha inayokuja mbele. Allahumma illa anna dhalika wahyu yuha ilayhi, na hivyo ndivyo, lakini ni wahi ambayo amefunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma anzala Allahu ta'ala tathbita lilmu'minin, kisha baada ya hapo ndio ikashuka aya kwa kuwapa moyo Waislamu na kuwathibitisha, sema alif lam mim ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Bila shaka tafsiri zinafahamika au vipi? Tumeelewa mambo. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati. Ndio hivyo bwana. Wa mimman udhiya fillah, na katika baadhi ya wale waliudhiwa kwa ajili ya Allah. Almuhimu ni kwamba huwezi kufanya kazi ya Allah ukawa katika dini ya Allah usiudhiwe. Umeelewa nyie? Yaani kuna watu wenyewe tu hawataki kutukanwa, hawataki kudhalilishwa, hawataki. Sasa unafanyaje? Haiwezekani ikiwa watukufu yamewakuta wewe nani bwana? Alafu ukiwa hivyo usi mtu wa kujibi shana, wewe soma tarehe tu. Tafuta uslubu mzuri wa kuishi na watu wanaokutukana. Sio matusi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa harudishi matusi kwa matusi, sivyo? Idfa billati hiya ahsan. Sasa sisi imekuwa ni marumbano makubwa mazito. Sasa hii haitusaidii, haina afya. Ndio umma kila pakicha ni kuparanganyika na kugawika umma wa Kiislamu. Sasa wewe nani aliyofanya kazi ya Allah asikerwe? Na ukaona wewe, sikiliza, ukaona unafanya kazi ya Allah sehemu umeenda, alafu pakawa shwari, hukerwi na mtu yoyote, hama hiyo sehemu, haikufai. Hama kabisa. Hii ndio nakwambieni, hama, hakuna kheri na wewe hapa. Hapo hakuna kheri. Tunakuuliza vipi hapa ulipo stadhi, vipi Sheikh Singida? Wallahi hapa mimi shwari, hakuna tabu yoyote. Sema hama. Hama hapo hakuna kheri. Miaka miwili imepita, mitatu imepita, minne, hamna changamoto yoyote. Sema yeye hamna, basi. Hama hiyo sehemu, hiyo sio sehemu ya kheri ya kufanya kazi hapa. Sawa sawa bwana. Hama kabisa. Lakini ukaona sehemu umefika mwaka tu kaanza kuanza mikiki. Hii miaka miwili mikiki, balaa huku na huku, mara umepelekwa huku, umetolewa, umepelekwa, kusema baki wewe huwezi kuwa bora kuliko hawa. Kama ingekuwa hawa, ingekuwa kama wakupata amani, angepata mtume na sahaba zake katika hii dini. Sasa unashangaa kuna watu eti hawataki kusemwa, wasiguswe, wako wanakuja moto kama kifuu cha nazi. Haiwezekani mzee. Unaona hii ni dini, mithali uko katika dini, haya yatakuja tu. Sasa wewe tengeneza ikhlasu yako, kwa sababu sisi wote tunapita tu duniani hapa. Tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na usihame hapo. Kuna mtu akizidiwa anasema baba mimi ngoja tu niondoke zangu hapa. Mambo gani haya? Sawa? Usiondoke. Pigana mpaka uone kabisa hapa sasa kwa kweli sio kawaida tena hii. Sasa hapo ndio uangalie, umtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istikhara. Uone unaelekea wapi, lakini sio kidogo tu haujapambana, hujaonesha uvumilivu na nini, hujaonesha na wewe tayari umeshakimbia. Hapana. Mpaka wewe umevumilia sana na nini ndio unafanya mambo kama hayo ya uamuzi. Wa mimman udhiya fillahi Abu Bakar Siddiq. Naam.
Katika walioudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Anasema walamma ishtadda alayhi al-adha, na pindi ilipokolea kwake ilipozidia au kukolea kupamba moto juu yake makero, ajmaa amrahu, alinuia jambo lake, ala alhijrati min Makka ila jihati alhabash, kutoka kuhama kutoka Maka aende zake Habeshi huko. Unaona bwana?
Salamu alaikum.
Wa salam. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake tunaona hakuna aliyosalimika.
Basi.
Funguza nini?
Nihamishe gari.
Kwanza wewe ulikuwa wapi bwana? Acha kunisemesha, niko na sijui.
Nilikuwa chini. Gari ndogo.
Sijui ulipo. Fakharaja hatta ata Barkul Ghimadi, akaondoka paka akafika sehemu inaitwa Barkul Ghimad. Saidina Abubakar huyo ni jina hilo la sehemu. Falaqiyahu ibnu Dughunna, Ibn Dughunna, lakini katika unaweza kusema Ibn Daghina, Ibn Daghina, na hiyo itakuwa sawa zaidi. Akakutana Ibn Daghina, Ibn Daghina, ibadilishe hapo, japo ndio wameandika hivyo, lakini sawa, ni vizuri useme Daghina katika chapa zingine wameandika na ndio sawa zaidi. Wa huwa sayyidu qabilatu adhima ismaha Alqara, ismaha Alqara. Jamani, niko nasomesha, msiniwekee sauti hapa. Wa huwa sayyidu qabilati adhima, naye ni bwana katika kabila kubwa. Ismaha Alqara, jina la kabila hiyo ni Alqara. Faqala ila aina ya Aba Bakar, akaambia unaenda wapi Abu Bakar? Faqala, akasema akhrajani qaumi, wamenifukuza mimi watu wangu. Fa uridu an asiha fil ard wa a'buda rabbi, nataka nitembee katika ardhi ya Mola ya Mwenyezi Mungu hii ni muabudu Mola wangu. Fa uridu an asiha fil ardi wa a'buda rabbi, nataka nitembee nifanye siyaha, nitafute sehemu nikakae ni maabudu Mola wangu, kwa sababu pale Maka wametutoa. Sawa bwana. Faqala Ibn Daghina, sawa, hapo umeandika Dughunna, sawa, lakini sawa tuseme Daghina, sawa, na nuni isiwekewe shada, sawa. Faqala Ibn Daghina mithluka ya Aba Bakar la yukhraju, mtu kama wewe mfano wako huwa hafukuzwi, hatolewi. Innaka, hakika wewe, taksibu almaduma, unampatishia mtu kipato asichokuwa nayo, yani asokuwa na kipato unampa kipato, unampa mtaji chumo, kwa maana kwamba ni mtu alikuwa anasaidia watu wasiokuwa nacho. Sasa vipi utafukuza mtu kama huyu? Watasilu rahima, na wewe unaunga undugu. Watahmilu lkalla, na wewe unabeba mazito, yani unavumilia mambo makubwa makubwa. Watakri dhaifa, watakri dhaifa, unawakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi lhaqi, na unatoa msaada katika majanga, katika haki. Nawaibi ni majanga, misiba ile. Fa ana laka jarun, basi mimi nitakupa hifadha, nitakupa hifadhi. Farji, basi wewe rudi. Waabudu lkalla, waabudu rabbaka bibaladik, ukamwabudu Mola wako katika mji wako. Faraja wartahala Ibn Daghina maahu, akaondoka akarejea Saidina Abubakar na yeye Ibn Daghina akasafiri pamoja na Abubakar Siddiq. Alipofika Maka, Huyu Ibn Daghina watafa fi ashrafi Quraish, akaanza kuzunguka kuwazungukia wale watukufu katika Makuraishi. Faqala lahum Abu Bakar, Abu Bakar akawaambia, faqala lahum, akasema kuambia wao, Abu Bakar la yukhraju mithluhu, Abu Bakar ni watu katika mfano huu kama yeye hawatolewi. Atukhrijuna rajulan yaksibu almaduma, je, mwamfukuza mtu katika mji wa Maka ambaye anawapatishia kichumo, anawapatishia pato wasiokuwa nacho. Wayasilu rahima, na anaunganisha undugu. Wayahmilu lkalla, na anabeba majukumu mazito. Wayaqri dhaifa, na anawakaribisha wageni, yani mtu mwenye kuwakirimu wageni. Wayuinu ala nawaibi lhaqi, na anasaidia katika majanga katika haki. Falam takdhib Quraish bijiwari ibn Daghina, hakupinga Makuraishi hawakupinga kumpa jiwari hifadha Ibn Daghina. Waqalu lahu, wakamwambia, wakasema kumwambia yule mfalme, mur Aba Bakar falyabudu rabbahu fi dari, basi tumekubali kupitia wewe tumpe jiwari hifadha Abu Bakar amwabudu Mola wake katika nyumbani kwake. Falyusalli fiha ma shaa, asali katika nyumba hiyo atakavyo. Waliyaqraa ma shaa, na asome atakacho apendavyo. Wala yuudhina bidhalik, wala asituudhi na kutukera katika hilo. Wala yastalin, wala asidhihirishe. Ina maana akiswali aswali kimya kimya, akiswali aswali ndani, yani asidhihirishe mambo. Fa inna nakhsha, hakika sisi tunaogopa, an yuftina nisaana wa abnaana, wasije wakafitinika akawafitini wake zetu na watoto zetu, akamfata katika dini yake. Faqala dhalika bin Daghina li Abi Bakar, akasema kuhusiana na hilo Abu Daghina kumwambia Abu Bakar. Basi falabitha bidhalika yaabudu rabbahu fi darihi, akaendelea kwa mpango huo Saidina Abubakar akimwabudu Mola wake katika nyumba yake. Wala yastalinu bisalatihi, wala haswali kwa waziwazi kwa sauti Saidina Abubakar. Wala yaqra'u fi ghairi darihi, wala hasomi nje ya nyumba yake. Akitaka kusoma Qur'ani anasoma ndani humo humo. Thumma bada li Abi Bakar, kisha ikamdhihirikia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, fabatna masjida bifinai darihi, fabatna akajenga, sawa bana, fabetana akajenga masjida msikiti bifinai darihi, katika uwanja wa nyumba yake. Kaona sasa kiwanja chetu kama hichi hapa, ngoja akajenga zake msikiti pembeni hapo. Saidina Abubakar asema wakana yusalli fihi, akawa anaswali katika msikiti wake. Tokea hapo na kawa kwa msikiti hapo utaswali zako, kesi ya nini wa? Wa yaqra'u alquran, alikuwa akisoma Qur'an, sawa. Fayanqadhifu alayhi nisa'u almushrikina wa abna'uhum, fayanqadhifu alayhi nisa'u almushrikin, wakawa wanamzunguka yeye Saidina Abubakar wale wanawake wa kishirikina, wa binauhum, na watoto zao, wahum yajabuna min, wanamshangaa namna anavyosali, anainuka simama, wandhuruna ili wanamtazama, sala gani? Wakana rajulan bakkaa, na alikuwa Saidina Abubakar ni mtu mwenye kulia sana akisimama kwenye swala. La yamliku ainaihi, haiwezi kuyamiliki macho yake, yani kuyazuia macho yake kwa machozi. Idha qaraa alqur'ana, pindi ataposoma Qur'an. Sisi tunapiga makelele, sivyo? Qur'an ikisomwa, halawa halawa zidi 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 zidi, unapeleka hela kwenye mifuko, kwenye nini, kwenye kofia ya yule bwana, mpaka unamvuruga unasoma Qur'an. Bwana, Wallahi alazim. Wenzetu walikuwa wakisoma Qur'ani wanalia. Sisi na tunaona ni jambo zuri tu, piga yale makelele na nini, hamna utulivu. Jamani, ndio Mungu amesema hivyo. Unajua Qur'ani sauti nzuri, sawa, sauti nzuri, lakini unafahamu maana yake inayosomwa pale, umeathirika nayo. Qur'ani isome kwa sauti nzuri kuvutie, lakini unatafakari wakati huo zile maana ziko pale, sio kupiga mikelele. Vipi? Nimeona wa Misri huko wanapiga kelele. Ewa, kwa hiyo ukiona wa Misri wanapiga kelele ndio unafuata eh? Wewe fuata Qur'ani na Sunna inavyokuongoza, si fuate watu. Sawa bwana? Qur'ani sisi haijaturuhusu sisi wala sunna za Mtume Qur'ani isome alafu tupige kelele. Qur'ani ikisomwa na tutafakari, tusikilize, tuzingatie ili tupate kurehemewa. Sawa bwana. Lakini nasema tunashindwa uvumilivu bwana, tunashindwa uvumilivu. Sasa imebakia ni mashindano ya sauti. Haya bwana. Allah tusallim salam. Fa afza dhalika ashrafa Quraish, liliwashtua jambo hilo watukufu wa Quraish. Fa arsalu ila ibn ad-Dughana ibn Daghina, sawa, au tumesema Ibn Dughunna, sivyo? Ibn Daghina ndio tumesema tuseme hivyo. Wakatuma ujumbe kwa Ibn Daghina, faqadima alaihim, akafika kwao, sawa. Faqalu, wakasema, yani Ibn Daghina akawafikia wale Makuraishi. Faqalu, wakasema wale Makuraishi baada ya kufika wale bwana, inna kunna qad ajarna Aba Bakar bijiwarik, sisi bwana tulikuwa tumekupa hifadha, tumempa hifadha Abubakar kwa hifadha yako wewe. Yani ilikuwa yale maisha tulisema wanaishi Waarabu kibabe, sawa sawa. Mfano wewe unataka kwenda kuishi labda Maganzo, kule Maganzo kuna kabila fulani, sawa sawa. Lazima sasa wewe upate mtu wa wapi, mtukufu labda wa hapa, aende kule akaongee kule, bwana kuna mtu wetu bwana yule haishi kwenye aba yangu hapa. Yaani unaishi kwa sababu ya kibali cha yule bwana. Si akasema bwana mimi hayuko tena chini yangu, asiwe wote unatekwa unapigwa. Yaani walikuwa wanaishi maisha hayo. Sasa unaona pa Abubakar alipokimbia Maka, kukuta njiani akutana na huyu bwana, akamwambia basi mimi naenda kukukingia nini kifua. Ndio akamwambia bwana na nini. Sayyidina Abubakar akaendelea kuswali kama kawaida. Sasa bwana amesikia tena wale wa Makuraishi wameona tena kajenga na msi kitia, wanaona wake zao wanaenda tena kumwangalia hivi na hivi, akasema hapana, hapa kuna hatari. Wakatuma ujumbe, bwana sikiliza, sisi tulimpa hifadhi Sayyidina Abubakar kwa sababu yako wewe, hifadhi yako wewe. Sasa bwana, mbona jamaa yako anafanya tofauti ya mkataba? Allahu samad, la ilaha illa Allah. Sasa msikileni vitu kama hivi. Sisi tu katika amani ya kutosha, unaabudu kwenye nchi yako kwa amani, ukerwi na mtu. Sawa sawa bwana, uhuru kabisa. Lakini bado tu haufanyi mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walikuwa wanaabudu kwa tabu, kero, lakini wewe una uhuru wa kuabudu, lakini bado hata kuiombea nchi yako dua bado hutaki. Hatari kubwa sana.
Brother, na mazungumzo na wewe kesho.
Kuhusu nini?
Mazungumzo nataka tuongee.
Fa in ahabba, ni wapi tuko? Au nimeruka? Fabatna masjida, si wapi nimeruka, niko wapi? Ala an ya'buda rabbahu fi darihi, sharti ya kwamba amwabudu Mola wake katika nyumba yake. Faqad jawaza dhalika, lakini amevuka mipaka, ameenda kujenga na msikiti. Fabtana masjida bifanai darihi, amejenga msikiti katika uwanja wa nyumba yake. Fa'alana bisalati wal qira'ati fi, akaanza kudhihirisha sala yake na kisomo ndani ya huo msikiti wake kwa nguvu. Wa inna qad khashina an yuftina nisaana wa abna'ana, sisi tunachelea asije akawafitinisha wake zetu na watoto zetu. Fa in ahabba an yaktasira, sawa, ala an ya'buda rabbahu bifanai darihi fa'al. Sawa. Fa in ahabba, ikiwa atapenda, an yaktasira, yani kuzuia, yani kupunguza, yani kurudi nyuma, ala an yabuda rabbahu, juu ya kumwabudu Mola wake, bifanai dari, katika uwanja wa nyumba yake, fala afanye, lakini sio kujenga msikiti. Kama atataka aishie hapo, asiendelee kwenye mambo ya kwenye msikiti, aje asali tu pembezoni ya nyumba yake basi. Wa in aba, ikiwa atakataa, illa ayulina dhalika, isipokuwa anataka kutangaza hilo jambo waziwazi la ibada zake, fasalhu, basi muulize au mwambie, an yarudda ilaika dhimmataka, arejeshe kwako dhima yako, yani ajitoe, ajivue. Fa inna, hakika sisi, kad karihna, tunachukia, tunaona vibaya, an nukhfiraka, sawa, walasna nini muqirrina li Abi Bakari al-istilana, sawa bana. Fa inna, hakika sisi, kad karihna, tumeona vibaya, an nukhfiraka, kuvunja ahadi yako, walasna, na hatukuwa sisi, muqirrina, ni wenye kukubali, li Abi Bakari, kwa Abu Bakari al-istilana, kudhihirisha zile ibada waziwazi. Faata Ibn Daghina Aba Bakar, akaenda Ibn Daghina kwa Abu Bakar, faqala, akamwambia, laqad alimta alladhi aqadtu lak alayhi, hakika wewe unatambua ambalo nilofungamana nalo ahadi kwako wewe juu yake, yani kwamba nilikula ahadi kwako wewe juu ya jambo la kuto kuswali kwa wazi, kwa sauti, uswali tu ndani kwako. Naona bwana. Fa inni la uhibbu an tasma'a al-arab, ndio wa imma an turji'a ila dhimmati, ima urejeshe dhima yangu, sawa, yani urejeshe ile dhima kwangu. Fa inni la uhibbu an tasma'a al-arab, mimi sipendi wasikie Waarabu, anni, ya kwamba mimi ukhfirtu fi rajulin aqadtu lahu, nimevunjiwa ahadi kwa mtu niliyomfungia kwake ahadi. Maana ilikuwa kwao ni jambo la heshima sana. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, fa inni aruddu alayka jiwarika, sasa mimi wasikilize, narejesha ile jiwari yako, hifadhi yako siitaki tena. Wa ardha bijiwari llah, ninaridhika na ninatosheka na hifadhi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama ni hivyo bana, wacha bana wewe, basi inatosha bana, waambie kwamba hauko tena, haunipi, siko chini ya hifadhi yako. Maelezo amepokea rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari. Wa kana dhalika sababa liiswali adhan adhimin ila Abi Bakar, ikawa jambo hilo ni sababu sasa ya kufikiwa na maudhi makubwa Sayyidina Abu Bakar. Wa bijumlatin, na kwa jumla, falam yakhul ahadun, hakuepukana yoyote min almuslimina, na Waislam, min adhiyati lahiqatuhu, kutana na maudhi aliyokutana nayo. Hakuna Muislamu aliyosalimika na maudhi ila alikutana nayo. Walakin kulla dhalika daa suda, lakini hayo yote yalipotea bure. Tilqaa thabatihim, kwa upande wa ule uimara wao, wa adhimin imanihim, na ukubwa wa imani yao. Fa innahum, hakika wao, lam yuslimu ligharadhi dunyawi, kwani wao hawakusilimu kwa shabaha na malengo ya kidunia. Yarjuna husulahu, ambao wakitaraji wao kuyapata. Sawa. Fayashula irja'uhum, ingekuwa ni rahisi kama ni hivyo kurejea kwao katika dini zao. Walakin, lakini wafakahumullahu, Mwenyezi Mungu amewafikia liidraki haqiqati imani, katika kutambua na kudiriki ukweli wa imani. Farau, basi wakaona kulla shay'in, kila kitu, dunahu, nje ya imani, Sahla, ni jambo lepesi, mumuue, mumkate kichwa, mumtukane, mfanye nini, midhali yeye yupo katika kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu nje ya imani walikiona ni rahisi. Imani inafanya maajabu makubwa. Inshallah tutakuja kuanza musawamati almushrikina linabii liyatruka da'wa. Inshallah Mola akitupa tawfik kuja kuendelea na somo hilo. Kwa hii ndio kazi waliofanya sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu.